Gia, fill in the gaps kwanza jaza hiyo pengo. Maniga wametight kama wase wa mjengo. Matooth fairy si huenda na meno. Uko na tumbo bigi hadi huwezi digi. Uliko na plug nyas. Sasa ndo navuta rain four track za kimama una sound kama mrembo. Karibu mopti nipate hapo hatari kidogo nijikojolee uliza hadi manati. Hizo ni unyonyoi. 34 chicks nyi wote ni wanyonyoi. Maniu kama kwa kemo apewe mnyonyi. Nani apewe mnyonyi? Nani apewe mnyonyi? Denzel apewe mnyonyi, Gosha apewe mnyonyi, Onlymoh pewa mnyonyi, Owish pewa mnyonyi. Alafu kisa pitishia J-Lo, Jennifer Lopez. Jua kurime kwanza ndo nongelee na ukizitupa zitokwe. Karibu jicho iondoke.
Rusha right basi kaunati ngam kaunati.
Just when I thought I was out, they pull me back in. Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Man, you come and subscribe. Yeah, manze, just when I thought I was out, they pull me back in. Wale mshai watch The Godfather, ama The Sopranos, or any mafia movie, y'all know that reference. And for you who don't know what I'm talking about, well, tulidhani Buruklyn versus Toxic Lyrikali is officially over. But no, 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 no. Buruklyn hawajamalizana na huyu kijana. And this is what I love to see, manze. Kick a dog while he's down, hata usingoje asimame, endelea kumkick tu akiwa huko chini tu manze hadi agenye. That no mercy shit manze, that brutal shit. Now Buruklyn hawajarespond kwa Nati, which would have been very entertaining, but wamerudi kwa Denzel and they have annihilated Denzel. Kwanza, by the way, let me stop myself. Let me stop saying Buruklyn because I'm giving AJ unnecessary credit. Ni Mr.Right solo. AJ is the weak link manze. AJ ukimweka Buruklyn, hapana. He's the weak link. Mr. Right, he decided to stand on his own na tupe yake. Just now manze, just now nimesikia hiyo nini tu saizi saizi tu nikaamua ni react. Hata leo haikuwa nitengeneze vida, but damn, that freestyle was so cold. Mr.Right hapo mentioning names manze, amewataja jina kina Denzel, kina Moha, nini nini. Watu wa kule mnyonyi bas. Now this is what I like to hear. This is actual dissing. Real rap manze. Msee amekuja amewa diss na bado iko na buzz na bado iko na ina flow, iko lyrical, like si shit, si kusema tu vitu zenye zina rhyme tu nini nini for no reason, na pia si matusi tu for no reason. Matusi for no reason hizo haziwakingi. Madis za mchongoano tunazitanga hivyo. Madis za mchongoano pia ziko chini unless you make it funny, but this is an actual diss manze. Ah, hii ndio mngetoa badala ya Genje Sana manze. Mr.Right, what the fuck was that manze? I mean after Genje Sana, vile Toxic reply na Bad Every Day, mngedrop hii freestyle man. Ah, hii nao ungekuwa umewapiga mshipi, but it is never too late. The verse is good. The freestyle is good. I would really love it if it was made into an entire song, like ikwe doba nzima, waeke hapo hook, waende washoot vida hapo na ingedai sana. We really wanna see this 34 chicks. Get it? Juu hao ni madem na pia juu Maurgwash ako na agabigi. 34 chicks. Hey, hey. Maurgwash, let me just give you all some advice. Maurgwash, sit this one out. J-Lo, hey, Jennifer Lopez. Yo, there's no coming from that, man. There's no coming back from that. Hey, 34 chicks. Hey, na mko hapo na thick ass Maurgwash na Jennifer Lopez. Ah, hapo na msare tu, msare tu. Hii mwachie Onlymoh na Denzel. Onlymoh na Denzel ndio hawajakujiwa mbaya sana, but no, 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 this is very entertaining manze. We gotta give the win back to Buruklyn. We gotta give the win back to Buruklyn. So hii shit ni kaa ina change. Every week there's a different winner. Every week there's a different winner. Hii nayo we expect Toxic to respond to this. Ataka ni freestyle ya Gram, apige freestyle ya Gram. Kaa ezi aingie studio atoe doba. There's nothing to lose. There's nothing to lose on Toxic side. Watu already wanafikiria you lost the battle. So if you actually have a chance to prove to the ones who think that you lost that kumbe huku lose, hii ni chance yako. Hawa sa wamerespond. But every day the public thought it wasn't good enough. I thought it was good enough. I thought it was better than Genje Sana, and a couple of your fans thought that, but majority of the public, they did not think that. So Hii ni chance ya Toxic kurudi hapo na bars zake, tuonekane za construct something. Na pia Moha pia akae chini ya chore. Moha the last diss alitupia hawa wasee ilikuwa hiyo shati ya Buruklyn, which I really liked that. Vile alitoa video ya Osama, I was kinda pissed off because nilidhani unasare manzi, si umesema wewe ndio Osama, nyi mnaanzisha wote na unasare hapo ati udai ati beef mpike na mkakule na huko, what was that? But onlymoh kumbe hiyo ilikuwa tu kionjo manzi, it was just a finger, a toe ukidip kwa maji tu kwa swimo before ataingia na dip to toe. That is what onlymoh is doing manze, because akakuja akatoa na idoba nimesikia, which sounded like it was recorded very hastily. Nikaa alikuwa anadai kudiss Buruklyn mapema hapo, na pia iko na subliminals kidogo. Na the main diss was the video wakikanyagia hiyo shati ya 58 wakichoma hadi AJ ilimuuma manze, akaenda hapo kwa comments za onlymoh kuteta hapo, nyi mnapenda 30, mnapenda 58 sana eh? I don't know if you all saw that comment exchange, and then onlymoh pia akarespond hapo na matusi. Niliwaambia onlymoh is a crazy guy manze. Huyo jamaa, there's no predicting what's going on in his head manze. Huyo msee anaweza amua tu hii nini, fuck it tu manze. Msikie kesho onlymoh amestab AJ man. Achana na Nati mwenye unasikia hey, AJ nakupea hadi deck ngapi zimepita Nati hajafanya kitu. Anyway, let me not incite the violence, the street side of this shit, because I want the nigga to be killed lyrically, see literally, see figuratively. I mean, see literally, I want him to be killed figuratively. Na bars, manze. Na bars, kingoma. This thing, this music thing, it's all that y'all got, and this is the weapon that y'all are going to use against each other. Si madaga na ma props za magana. Anyway, manze, this is really, really promising. Hip hop game ilikuwa imeanza kulala kidogo manze after your battle manze, nobody's been dropping anything, and then suddenly Buruklyn ndio hiyo wanaturausha manze, nobody's been dropping anything of substance. Khaligraph amekuja hapo amebo nini fight man. This is definitely what Kenyan rap needed man. Saa turudishe macho zetu zote kwa hii beef. Let's just go back, let's just pretend like haikutulia for a minute, because haikutulia manze. It went into the streets. Music wise ilitulia, but in the street haikutulia manze. There was a lot going on. Nani bado ako jela, anaitwaje huyu jamaa? Huyu jamaa alidunga Toxic. Huyu mwenye alikuwa anadai kumdunga, huyu Master Wong bado ako jela na mbogi yake. We still don't know what's going on over there manze. Hizo ni things y'all can rap about. Tell us what's happening hapo. Na mrudi pia kwa battle. Denzel kukuwa na show ya majuu is not gonna change anything. Haitakufanya usikue much more of a loser manze. Even losers do shows manze. Si Drake kwani ameacha kuwa na shows? Drake si ako na shows. But is there anybody in hip hop who thinks Drake won? Very, very few. Actually, I happen to be one of them, but that's a story of another day. So, Denzel manze, we are waiting for you, we're waiting for you. Moha manze, we are waiting for you. Ingia studio. Maurugwash najua ndiye ataingia mbio mbio na kiherehere, but yako chini manze. Who wants to hear Maurugwash dissing Mr.Right man? Manze, msiachie Maurugwash man. Mfukuze huyo jamaa karibu na studio. Mfukuze akae nje kabisa. Aingie Instagram live aende atukane watu na huko. Yes, kae anywhere near mic manze. Msikubali manze, mkimwona anaingia mpige bare, mpige bare, mfukuze hapo. Wewe usikaribie hii mic. Hatutaki kusikia Maurugwash manze. Hata J-Lo maybe juu ametajwa by name. Pia Maurugwash ametajwa by name but yako chini. J-Lo maybe juu hajajidefend so far. Maurugwash amekotoa kibanja tu, that's all we expect from him. But yeah manze, the rattlesnake has strike tama struck. The rattlesnake has struck. Hey manze, Kiingereza kigumu man. Otherwise music Mojojojo out.